Ajili ya hospitali yenu hii. Nyinyi mnajua hii hospitali imekuwa health center level 3. Leo nimefika hapa ili kuinua hii hospitali yenu kutoka health center level 3, sasa itakuwa sub district hospital level 4. Mnanielewa jameni? Na kwa sababu hiyo sasa tuko na theater hapa mahali ya kufanyiwa upasuaji. Hapa vile vile tumeweka jiwe la msingi kwa majengo mengine ambayo yatainua hali ya matibabu katika sehemu hii yenu. Wale mmekuwa mkienda kule Kwale kutafuta matibabu, kwa sababu ya hospitali hii sasa matibabu mengi kiasi kikubwa itapatikana hapa Mkongani. Na kwa sababu gavana wenu ni mama wa bidii na amefanya kazi mzuri, mimi nitamuongezea milioni 30 ya kuendesha hii. Wewe gavana ya waziri, mama mwenzako Deborah Mulongo yuko hapa, mtazungumza lugha ya wamama. Hiyo milioni 30 ipatikane, hii Mkongani iinuke, ndio watu wa hapa wasihangaike kutafuta matibabu, matibabu ipatikane pa karibu, na nyinyi nyote muweze kusonga mbele wakati Kenya inasonga mbele. Ama ni aje watu wa Mkongani? Namna hiyo, kila Mkenya ajumuishwe katika mpango wa afya wa taifa letu la Kenya. Mkenya akienda hospitali asirudi tena kuuza mali yake kulipia gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali iwe ni haki ya kila Mkenya kulipiwa na mpango wa bima ya afya na mpango mzima wa serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Sasa nyinyi wananchi wa Mkongani nataka msikize vizuri. Ngumu. Wewe mwananchi wa Mkongani, tafadhali tunawauliza mujisajili, ndio serikali ya Kenya tuwe na information ya kuweza kupanga mambo yenu ya matibabu, tuweze kujua hospitali hii wananchi wake wa hapa ni wangapi, tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna wauguzi wa kutosha, tuweze kujua kuna equipment ambayo inahitajika katika hii hospitali kiasi gani, tuweze kujua madawa kiasi gani inahitajika hapa hospitalini.